KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yo, code ni ile ile bro. Hawatupendi lakini wanatumisi. Hii ndo tunaishi nayo siku zote, watatutafuta mpaka watuone, lakini tunaishi nao kibishi. Naitwa Raston 4G, niko na John Robert kwenye kamera. E bana, leo nimepata fursa, tumebahatika kukutana na mkali wa hit song ya Pisikali, si mwingine bana, Janja Nestor, au si? Ya, sogeza maiki kidogo usikike. Mambo vipi bro?
Ah, poa.
Kwema?
Eh.
Imekuwa muda sana tokea tumeonana mara ya mwisho, hatimaye tumeonana tena.
Mm.
Muda sana. Vipi lakini hapa kati maisha yanaendaje?
Ah, maisha yako poa. Mungu anasaidia.
Au si?
Eh.
Ya vipi maisha ndani ya familia nzima ya Kirui, mambo yanaendaje huko?
Anashukuru sote wazima na Mungu anatubariki, tunafanya mambo makubwa.
Au si? Yes, it's been a while kaka, hatuja kusikia tena, hatuja kuona, hatujasikia ngoma ikitoka. Shida ilikuwa nini?
Nafikiri mi tayari nishaachia ngoma.
Si juzi tu hapa, hii imekuwa juzi.
Eh, juzi.
Yes.
Na nafikiri kukaa kimya kipindi kile ilikuwa mikakati ya kundi na ratiba imekuwa ya kwangu juzi ndo nimeachia ngoma.
Okay. Yeah, ngoma umemshirikisha Nyagoman by the way.
Eh.
Yeah, tumeanza kuona, tuliona baadhi ya challenge kule, gita nyingi sana. Yeah, kuna mtu alicomment kwamba wewe ndo unastahili kuitwa Dogorema. Hii wewe ulionaje hii comment?
Nafikiri kwa upande wake ameona hivyo. Ila
Wewe sasa, yani kwa upande wako sasa.
mi siwezi nikamtakia mtu.
Yeah.
Mi ni Janja, Dogorema ni Dogorema. Kama ameona mi natakiwa kuitwa Dogorema ni kwa upande wake.
Okay. Maisha kwenye lebo, wewe unaona yana changamoto gani kuishi kwenye kundi, unasubiri mpaka ratiba yako ifike ndo utoke, ndo utoe ngoma?
Mi naona mi kwangu hakuna changamoto cause mi ni mtu ambaye nilizaliwa pale.
Okay.
Kwa hiyo maisha hivyo mi nishazoea.
Yeah.
Maybe nitoke kwanza afu nione kuna changamoto gani, lakini kwangu mi naona kawaida cause nishazoea.
Kirui sometimes tumewazoea ni familia moja ambayo ina matukio mengi. Lakini Janja Nestor sio sana mtu wa matukio. Shida nini?
Nafikiri mi ni mtu tu niachie ngoma, nifanye challenge.
Yeah.
Ya, mi mambo nafikiri matukio ambayo wasanii wengine wanao ni mfano mapenzi na wanafanya hichi, mi sipo.
Na Kirui tulishuhudia huku nyuma, mara huyu anatoka na huyu, huyu anatoka na huyu. Wewe ulikuwa kimya, yani kama hauna demu hivi. Vipi? Shemeji ni yupo au tusubiri kidogo?
Mi sina demu.
Kwa nini unasubiri nini? DM hawakuchoshi huko, Janja mimi yani, Janja mimi yani.
Wananicheki lakini mi sitaki akili yangu iwawaze wao, mi nataka niwaze kwanza muziki.
Okay.
Nafikiri kuna stage tukifika tawapata mademu wengi sana.
Watakuja tu. Ya, tuzungumzie pia media tour aliyofanya CEO wa Kirui Nyagoman. Media tour ambayo kwa namna moja ama nyingine ilitambulisha sana mziki wa nyumbani, iliupeleka duniani na tumeona matunda yake. Kupitia kile alichofanya kiongozi wako au CEO wa Kirui Nyago, wewe ilikupa somo gani? Kuna kitu gani ulijifunza kwenye kile ambacho alikifanya?
Kitu ambacho mimi nijifunza ni kuwa kwenye kazi ambayo tunafanya inatakiwa tupambane.
Yeah.
Because ukiangalia kipindi Blaza anataka achie ngoma yake alipambana sana, wao attention ilikuwa kubwa.
Okay. Yeah.
Nilichojifunza mimi natakiwa tuwe na akili ya kuwaza tufanye hiki kitufikishe sehemu fulani, na tuwe na timing ya kitu.
Yeah. Okay.
Tufanye hivi ili hawa watu wasogee hivi. Yeah.
Pia kuna maneno pale alizungumzwa kwamba kule alienda kusema yeye sio mkimbizi, vitu kaa hizo. Watu walidisi sana, ilizua mjadala mrefu. Wewe sasa ile kauli ya kiongozi wako unaichukuliaje? Alikuwa sahihi au kuna namna fulani amezingua?
Mimi nafikiri alikuwa sahihi cause kama mimi, twende kwa upande wangu, mimi sio mkimbizi, ila mimi ni mtoto.
Yeah. Okay. Wa mkimbizi. Sawa.
Lakini tutakubali kwa nyumbani wao wanasema kila mtu ni mkimbizi.
Yeah. Yes.
Tukubali si wote ni wakimbizi, lakini mi baba yangu na mama yangu ndo alikimbia vita, mimi nimezaliwa hapa hapa.
Yeah.
Ila sababu nyumbani wanasema si wote ni wakimbizi, tushakubali si wote ni wakimbizi.
Mm-hmm.
Watu wanadhani kwamba ukiwa familia ya Kirui lazima utakuwa unashika hela sana. Kuna ukweli hapa?
Ukweli upo.
Kwa hiyo unashika hela, hela ipo hivi.
Mimi nina hela lakini
Mashabiki wakisogea kwamba Janja tu bless chochote hapa.
Kuna watu ambao si waga tunaona Janja au nisaidie nikiwa na mgee.
Yeah.
Lakini siku anakuta niko vibaya, amna simpi.
Kuna labda sheria ya mavazi kwa watu wa Kirui kwamba jamani, ukiwa mwana Kirui unatakiwa unavaa hivi na hivi na hivi, au mnavaa tu kiamua kwamba hii inaana kama inakaa unavaa?
Nafikiri kiwango chetu sisi si bado wa kujiamulia.
Okay.
Japokuwa sisi tuna zile ikifikia stage, mfano tunaenda kwenye tukio, inatakiwaga blaza apange yenyewe, inatakiwa mvae hivi.
Yeah.
Ila mtaani tunavaa tunavyojisikia.
Unaamua tu, yani kwenye tukio ndo mnapanga sasa tunatokaje.
Mfano tunataka tushutie Janja wenjo kwenye hii wimbo natakiwa uvae hivi, uvae hivi, uvae hivi. Hapa tunaenda kuna sherehe, tumealikwa. Janja wewe unatakiwa uvae hivi na hivi.
Sasa ishawahi kutokea labda ukapangiwa nguo ambayo ulikuwa hutaki siku hiyo ya tukio?
Amna.
Yaani kile ikipangwa unaona imekaa tu kwamba amepiga mule mule brother.
Anayepanga Mnyamwezi sasa anakutafutiaje kitu kibovu?
Maisha na shemeji zako sasa pale, mashemeji wa Kirui ambao ni wake zake na CEO. Ni mnaishije nao pale, kwa sababu unajua yeye anamiliki watu wengi eh? Mnafika kwa bi mkubwa, kwa wewe kwa bi mdogo. Maisha yanakuaje? Hivi una enjoy ukiwa wapi? Ukiwa makao makuu pale kwa mke mkubwa au kwa Shani?
Mimi na enjoy nikiwa sehemu yote. Because ukienda kwa mke wa kwanza ni mtu ambaye anataka utani. Yaani kifupi wote wameiga hali ya blaza.
Yeah.
Ukienda kwa mke mdogo utani. Sasa ni pale ambapo mimi nitakutaniwa, niko kwa bi mkubwa, hapo na enjoy.
Okay.
Leo nimefika tu kwa bi mdogo na enjoy.
Yes, Janja Nestor, ratiba zako kwenye muziki wako sasa. Kipi ambacho labda unahisi ni kipaumbele chako kwenye muziki, kwamba kama Janja Nestor vitu vya kunisaidia kwenye muziki wangu, ikifika ratiba yangu inabidi nifanye kitu ambacho watu wa enjoy. Wewe unazingatia nini kwenye muziki wako?
Mimi nazingatia uandishi uwe mzuri na ngoma iwe nzuri, ili watu ambao wananifuatilia, mimi sijawa na mashabiki, watu ambao wananikubali wazidi kuenjoy.
Okay. Yeah.
Ikifika stage na nipate mashabiki wangu.
Yes. Mbinu gani ambayo sasa utatumia ili na wewe uwe na kijiji chako kama wasanii wengine?
Mimi nafikiri cha kwanza Mungu ametubariki, sisi tumekutaniwa na mtu ambaye ashafanya mbinu.
Ana watu.
Kwa hiyo inatakiwa ikifika ratiba yangu nakwambia blaza, mimi nina hii ngoma hapa.
Yeah.
Unajua hii ndio master plan. Hii ngoma hapa dogo, kipindi hichi hii sio kali. Inatakiwa ulete ngoma kama na hivi na hivi na hivi. Tukakaa chini tukaandika, tukamsikiliza blaza ile ngoma hii. Hapo tunatakiwa utoe hiki, tuongeze hiki. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Basi.
Yeah, okay. Ngoma imetoka by the way, inaitwaje kwanza?
Reply.
Reply. Umeimba kizungu mle, umeimba kizungu cha kutosha sana. Vipi? Kizungu kinapanda kwenye maisha ya kawaida au ni kwenye wimbo tu?
Maisha ya kawaida mimi ni mtu ambaye nifuatilia kusoma Kiingereza, japokuwa sijasoma sana ila
Kizungu kipo kwa kiasi fulani.
yeah.
Okay, safi sana. Nguo ikifika bei gani huwezi kununua?
Nafikiri mimi nikiwa na kiwango kikubwa cha hela huwa siangalii nguo ni bei gani.
Okay. Unapita na yoyote tu. Unazingatia nini? Mguu, nguo au kichwa?
Mimi nazingatia mguu.
Kwa kama kiatu hata 300,000 hivi fresh unapita na. Tukio kubwa kwenye maisha ya mziki wa Janja Nestor ni tukio gani?
Nafikiri mwaka jana tarehe 30 tulifanya show.
Yeah.
Ilikuwa tukio kubwa kwangu.
Pale Qatar. Tukio kubwa. Ndoto yako kubwa kwenye mziki pia ni ipi?
Mi ndoto yangu kubwa, cha kwanza inatakiwa nibadili familia yangu. Unajua njaa.
Yeah.
Na Mungu ametubariki kipaji, natakiwa tukionyeshe kwa watu ili tusaidie familia zetu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo unapanga siku moja uweze kuinua mjengo kama gorofa hivi kwa ajili ya
Mama siri, sijui leo utakula nini.
Hivi ngoja kwanza. Wasanii wote ndoto zao ni mpaka mama. Baba ana shida gani mpaka asitajwe kwenye ndoto za wasanii wengi?
Nafikiri watoto kama sisi, si ni watu ambao tuliishi sana na mama.
Okay.
Na ndio maana kipaumbele tunamwekaga mama.
Kwa hiyo baba asubiri kidogo. Au atuache kwanza.
Baba hawezi akatuacha, sema nini, sisi tumeishi na mama sana.
Yeah.
Natakiwa neno letu la kwanza kumtoa mama.
Okay.
Sababu tuna ukaribu na mama.
Yeah. Ngoma imetoka lakini mapokezi yakoje? Wewe unaona inavyopokelewa huko mtaani?
Mapokezi makubwa.
Au kwa sababu brother amehusika mle ndani ndio unaona kwamba inakimbiza hivi?
Nafikiri nani faida ni yetu sote.
Okay.
Mapokezi ni makubwa. Nafikiri brother kuhusika mle pia ni kitu kikubwa.
Yeah. Kwenye lebo kunakuwa na baadhi ya sheria kwamba peji zako zote zinakuwa zipo chini ya lebo, Instagram, TikTok, Facebook na peji zingine zinakuwa zinasimamiwa na lebo. Kirui kuna utaratibu gani pia?
Kirui kila mtu ana platform zake.
Anabeba ya kwake. Okay. Yani
Ila si tunaishi na platform tatu tu nafikiri. Facebook, Instagram na TikTok.
na TikTok. Ndo ile unaweza ukafanya chochote.
Lakini inatakiwa ufanye chochote na lebo ikajua una mtu anafanya kitu gani.
Au kwa mfano hivi ulivyokuja hapa kwenye interview leo, lazima uruhusiwe na lebo au unakuja tu?
Hapo lazima niruhusiwe na lebo.
Kwa hiyo lazima uruhusiwe, jamani nahitajika sehemu. Unapangiwa sasa usiongee hiki, usiongee hiki au?
Hamna. Hapo inatakiwa maana kama wewe ukunipigia simu Janja, mimi nitakuuliza kuhusu kitu fulani.
Yeah. Yeah.
Hii imetokea tu ghafla. Na ndio maana niuliza.
Okay.
Kwa hiyo kule hatujui tutaongea kitu gani. Inatakiwa tu tuende tukubaliane na kile ambacho tutaulizwa.
Yeah. Ishawahi kutokea labda kuna demo ukamkubali afu CEO akakwambia no, huyu anaweza akakuharibia kwenye mziki?
Mi mwanzo nilisema mi mambo ya wanawake hamna.
Sio vitu vyako.
Sipo.
Okay. Sawa. Mwanamke ambaye una plani kuwa naye siku za usoni, anatakiwa awe na sifa zipi?
Inatakiwa anipende, nimpende, alizie kuishi na mimi tu basi.
Yeah.
So mi nimsifie, ukafika ukamkataa na mimi nikamkataa, hapana.
We sio sio mtu ambaye ana minyamanyama hivi.
Hamna, yule ambaye atanipenda tu na mimi nikampenda, hapana.
Bonge la dada. Mkaa wa kutosha kama Gatuso anavyotuambia.
Kama ni hivyo huyo ni nani, ni tamaa.
Ni tamaa.
Ana minyamanyama lakini hakutaki, wewe ukalazimisha, akakutaka, mwisho mkaachana. Lakini mtu ambaye hana minyama, hana chochote, mkapendana, mtaishi.
Yeah, ni msanii unayekuja lakini tukikuita star pia hatukosei, si ndio? Yeah, maisha ya ustaa unadhani yana changamoto gani ambayo unaiona kwamba hivi kwa hapa nilipo ni mtu ambaye nafahamika sana na watu na najulikana kama mwanamuziki. Ni vitu gani ambavyo unahisi kwamba ni changamoto kwenye maisha ya ustaa?
Cha kwanza kwenye ustaa, maana si Kirui tupo kama shule.
Okay.
Tunafundishwa muziki, tunafundishwa jinsi gani ya kuishi na ustaa, kulinda ustaa wako. Kwenye ustaa inatakiwa ambacho sisi tushafundishwa. Marafiki zako inatakiwa uwe na asilimia ambayo unawagea. Kila mtu ambaye unaongea naye inatakiwa uwe na asilimia ambayo utamgea, na sio kila tukio inatakiwa tu uoneshe sura yako. Na inatakiwa uwe rafiki wa mtu ambaye mnafanya naye kazi moja.
Okay.
Mfano mimi rafiki yangu, mfano tukasema ni Bob, huyo tu ndio rafiki yangu.
Yeah.
Wale wengine mashikaji zangu. Huyu Bob ndio rafiki yangu. Kwa hiyo kuna mambo tutashauriana ya muziki, kwa tunafanya kazi pamoja.
Yes.
Sasa kafika mimi na rafiki mcheza mpira. Hiyo hapo inakuwa jao.
Kuna tukio la tuzo pia zilitolewa na Kirui imekusanya tuzo kadhaa. Unadhani kwa nini Bobo hakutokea kwenye tukio?
Kirui kila mtu ana uongozi wake. Mi hivi na meneja wangu, na uongozi wangu. Bobo ana uongozi wake.
Yeah.
Maybe kuna kitu amefanya na uongozi wake wakamwambia Bobo wewe huko hutakiwi kutokea. Mimi uongozi wangu kaniruhusu wewe nenda.
Ulijisikiaje kwenda kumpokelea tuzo pale?
Mimi nilifeel raha cause Bobo ni kaka yangu na ni mwenzangu na ameshinda.
Okay.
Inatakiwa tusikie furaha.
Yeah. Ni tuzo gani unahisi walizingua pale?
Pale mimi sijaona kama wamezingua cause wao wamepitisha kila kitu ni haki.
Yeah.
Yule ambaye ameshinda ni haki yake.
Alafu Mwamba akakataa Dogo Zuu asiende kupiga picha. Hii ingekuwa ni wewe ndio umeomba ruhusa, ungeruhusu akapiga picha na Obio?
Hamna.
Na ungegoma? Kwa nini sasa?
Mimi nafikiri tuzo zilizopita mwaka jana Obio alifika ku nani, alivunja tunzo. Ni kwa nini? Sababu Kilui ameshinda tunzo nyingi. Sasa ikatokea wewe umeshinda, ndio unatakiwa show love kaka, hiyo haipo.
Okay.
Obio mimi sisemi vibaya.
Yeah.
Lakini Obio siku ile mwaka jana alizingua.
Yeah. Okay.
Wenzake wanataka mshow love, yeye alizingua. Sasa inatakiwa siku yake ya kushow love ndo asizinguliwe. Na ndio maana Blaza ametoa kauli kama ile akakataa Dogo Zuu asipige picha na Obio.
Kwa hiyo bao unasoma moja moja vile.
Mbwai na iwe mbwai.
Mbwai iwe mbwai au si. Yeah. Kufanya video au mpaka kufikia tuseme kufikia gharama mpaka za hit song kama ilivyokuwa Pisikali, ilikuchukua kiasi gani cha pesa, muda na nguvu?
Mimi kiasi cha pesa mimi sijui.
Okay.
Kwa mimi ni mtu ambaye niliambiwa tu tashuti siku fulani. Pesa kuna watu wanatoa pesa. Mambo ya gharama kamuulize brother. Brother ndo anajua kuligharamika shilingi ngapi. Muda sisi tulianza kushuti saa 5 tukamaliza saa 3 ya usiku.
Okay.
Nguvu mimi nilikuwa na nguvu.
Yeah.
Kwa siku ile tulikula, tulikunywa, kwa hiyo mimi nilikuwa na nguvu.
First time umekutana na Mary kwenye set mnashutiwa. Ulijisikiaje kwanza?
Siku ile mimi nilisikia furaha.
Okay.
Cause ndo mara ya kwanza kupata Vixen mpya kwa macho yangu.
Yeah.
Na ukiangalia mimi na yeye kipindi kile tulikuwa tunaendana. Na kwenye video akafanya vizuri.
Yes. Na taarifa zikazagaa pale kwamba Janja Nestor anatoka na Mary.
Si ndo mara mwanzo nikwambia pale tulikuwa tunaendana.
Yeah. Kwa hiyo ile video ndo imemleta mjini, by the way. Ile video ndo imemleta mjini, kama amefikia kufahamika ni kutokana na ngoma ya Pisikali. Kuna kitu chochote alishawahi kufanya labda kama cha shukrani kwa Janja Nestor amempeleka mjini?
Mary shukurani ashawahi kutoa.
Okay.
Siku moja ya tunatoka kushuti, kapita kama siku 3 hivi, kama siku ngapi. Tukafika kwao na media, tukafanya tour media nini. Jioni akanipigia simu, asante sana.
Okay.
Nashukuru. Nikamwambia haina noma. Sasa angalia jinsi gani na utafanya ili kulinda umaarufu wako.
Yeah. Baada ya pale kuna skendo zilitokea za picha zake, baadhi ya picha kuvuja na nini. Uliwahi kumpigia simu kamshauri kwamba my sister, hapana, umaarufu hauko hivi, unatakiwa kuishi hivi na hivi?
Mimi nafikiri kabla ya yote siku ile tu ya kushuti kuna ushauri Blaza alikuwa anautoa. Star hapaswi kufanya hivi, star anapaswa kuishi hivi, star anapaswa kuishi hivi. Cause ukifanya hivi itatokea hivi.
Yeah.
Mimi haikunipa muda tena wa kumpigia simu cause ashapewa elimu.
Okay.
Na elimu ya kuizingatia. Na ndio maana yalitokea mambo kama na yale.
Yeah. Okay,
Ila siku ile mimi sikumpigia simu.
hivi ukikutana naye leo, unaweza ukamueleza kitu gani?
So kukutana naye leo, mimi nakutana naye.
Yeah, yani leo sasa, yani tuseme leo. Yani leo umeamua baada ya kusikia hili, umekutana na Mary, unataka umshauri.
Mimi sina cha kumshauri cause mi so tu hapo nyuma, mimi mpaka sasa nakutana naye na naongea naye na salimiana naye.
Okay. Yeah. Umempanga kwenye project nyingine au ndo vile tutafute watu wengine tuwalete mjini?
Ikitokea project ambayo inamhitaji.
Yeah. Okay. Watu wanafanya EP, album, Janja Nestor ana huo mpango?
Nafikiri nani uongozi ukipanga tunafanya.
Na tushuhudie mapini makali.
Hatari sana.
Hivi ukipewa kolabo na mwimbaji wa gospel unaibuka?
Naibuka.
Haijalishi ni nani, ni wewe unaibuka tu.
Nafanya.
Sasa ikwambia okay, sasa kaka inabidi ushevu ili twende vizuri na hii kitu.
Mimi na shevu, kuna ugali hapo.
Inakuchukua kiasi gani kugharamia kichwa chako?
Mimi sijui, ambaye anajua ni Blast.
Kwa hiyo ndo anaangalia tu mwanangu, hapana,
Ushakuwa vibaya, nataka twende hivi.
tubadilike. Nje ya muziki, yani nje ya kamera, nje ya screen, Janja Nestor ni mtu wa aina gani?
Janja Nestor ukimkuta nje ya kamera ni mtu ambaye anataka utani na watu, ni mtu ambaye kwanza hajikuti, anataka kila muda show love kwa mtu.
Yeah. Okay.
Yes, kwa hiyo Janja Nestor ni mtu ambaye yuko simple.
Ni ushauri gani ambao brother alikupa mpaka saa hizi kila ukiufanyia kazi unaona maisha yanaenda fresh?
Kwa hapa nilipofikia na mpaka sasa hivi ninavyoishi, nafikiri ni ushauri wa brother na naona mambo yananyooka.
Yeah. Okay. Kuna ndoto siku moja ya kuwa nje ya lebo ya Kirui?
Labda Kirui iwe nje yangu kwa mimi ni mzaliwa pale, mimi sijui kama nitatoka.
Yeah. Kwa hiyo ni familia pale, damu damu.
Mimi
Ije mvua ije jua pale.
ije njaa ije shibe niko pale.
Ije shibe ni pale pale. Yeah, unamuona wapi Dogo Zuu mpaka dakika hii kwa mafanikio ambayo anazidi kuonyesha?
Dogo Zuu, cha kwanza Dogo Zuu ni mtu ambaye anapambana.
Okay.
Na mafanikio ya Dogo Zuu si tusistuke nayo, kwa hiyo anapambana. Na huwa namwombea Mungu afike mbali, kwa hiyo kufika kwake mbali sometimes na mimi nafika mbali. Yeah.
Sawa bana, tumalize hivi story yetu, si ndio?
Yeah.
Unaiona wapi Reply?
Reply cha kwanza ishaenda.
Okay.
Cha pili ni support iwe kubwa sasa hivi.
Yeah.
Kwa tufike mbali zaidi. Na Reply ile ni ngoma ambayo sio tu kwa hapa kwetu, hata nje wanasikia, wapi wanasikia.
Okay. Ngoja tuone ilipofika kwanza.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo inatakiwa support iongezeke.
Okay. Ngoja tuone ilipofika kwanza. Au si? Au tunazingua.
Sio kuzingua.
Imepostiwa Kirui? Tukuandike tu hapa.
Sio kwangu, ni kwa Blaza.
Tuone Reply ilipofikia, wadau wame ya, hii hapa.
Yeah.
Ya, ndo bado audio na ni lyrics audio, si ndio? Ya, ime ndani ya siku moja imepiga K8.
Yeah.
Safi sana, mapokeo mazuri sana.
Yeah, mapokezi.
Video sasa, video lini?
Video nafikiri uongozi unapanga.
Okay.
Wakishatimiza, wakishaniambia mimi nitakuja kuambia. Ila kwa wiki hizi mbili tatu hapa tu tutaingia location.
Okay. Na swali moja la kizushi.
Haina no.
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa Kiingereza wanasemaje?
Mimi sijui. Sikufikia stage hiyo.
Kufikia huko kwa kupiga mamesali. Basi zungumza na mashabiki wa Janja Nestor pamoja na Kirui kwa ujumla kufuatia ngoma yako mpya hii hapa.
Mashabiki wa Kirui na watu ambao wananikubali, chupa lipo out, Reply, wewe andika Nyagoman, utalikuta kule. Na kitu ambacho nakiomba kwenu sana ni support kwa hii ngoma. Hii ngoma ni ngoma ambayo mimi naiona mbali. Ipo out sasa hivi, show love kwangu na nawapenda sana.
Hivi kwenye picha ya cover nani alikushauri ili pose?
Peke yangu.
Hivi kila ukitazama hii picha unaionaje?
Amina.
Iko poa? Kuna mtu kuna mtu amepongeza kwamba wewe mwanangu umeua sana kwenye hii picha.
Sijui wewe kwako unaionaje? Nafikiri upongezi ni mwingi sana.
Yeah. Yes, all in all hii picha umepiga kistar.
Ya, hii picha imekaa kistar. Nilifikiri ni brother ndo alikushauri.
Mimi naona wewe ukiangalia tu. Mimi nimekaa kistar, peke yake imekaa kistar, kwa hiyo cover yenyewe imekaa kistar.
Cover imekaa kistar na aliye design pia pongezi nyingi sana, ameua. Melody nzuri, melody kali, nimeisikiliza, nimechukua muda nimeisikiliza. Hongera sana, umeupiga wa kutosha. Na kuona mbali mdogo wangu.
Asante sana.
Na kuona mbali sana. Katika kupitia ukurasa wa Instagram wa Nyagoman. Kuna jamaa mmoja hivi yupo Mara. Yes, aliwahi kucomment, kuna yule mshikaji ameimba pisikali, ongezeni nguvu sana kwake. Uliwahi kuona hii comment?
Niliwahi kuiona. Na jamaa mwenyewe mimi nachatigi naye.
Baada ya kuona ile comment, wewe ulifeel vipi sana? Kwa sababu kutoka Kigoma mpaka Mara sio hapa.
Mimi nafikiri ni jambo la kumshukuru Mungu mpaka watu wa Mara wanafika kukuona. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yes, ongeza bidii mwanangu.
Asante sana.
Uko vizuri, umeupiga mwingi sana kwenye hii ngoma. Tunatarajia pia video ije kuwa kali. Ifike ndani ya siku moja, ifike hata K20, 25 hivi. Kwa sababu unajua Kirui ni familia kubwa, si ndio?
Yeah.
Yes. Yeah, asante sana kwa muda wako bro.
Asante sana.
Yeah, tukikuhitaji wakati mwingine usikose kuja.
Haina noma.
Oya, nilikuwa na Janja Nestor mazee. Kodi ni ile ile, hawatupendi lakini wanatumisi. Wanatutafuta sana huko mtaani lakini hawatupendi na sisi tunaishi nao kistar. Niite Raston 4G. Kamera imeshikwa na mwanangu John Roberts. Bye bye.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.